Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, nilishawahi kukutana na mtu mmoja ambaye aliniuliza swali, akaniambia kwamba hivi Father, huwa mnabatiza kwa mtoto mdogo kwa imani ya nani? Nikamjibu nikamwambia tunambatiza kwa imani ya mzazi wake au kwa imani ya wazazi wake, baba, mama. Akasema inawezekanaje? Imani ya mzazi ikamsaidia mtoto? Inawezekanaje? Okay, nikiweka kwa lugha nyingine, inawezekanaje imani ya mtu mmoja au mtu mwingine ikamsaidia mtu mwingine? Inawezekanaje imani ya huyu ikamsaidia huyu? Ndilo lilikuwa swali lake. Nikamuuliza kwa nini isimsaidie? Kwa nini imani ya mzazi isimsaidie mtoto? Kwa nini imani ya mtu mmoja isimsaidie mtu mwingine? Ndugu zangu, hii inatupa hoja au sababu ya pili ya kukubali ubatizo wa watoto wadogo. Sasa kama ni mara yako ya kwanza unatazama somo hili, kama ni mara ya kwanza ujue kwamba kuna sehemu tatu tayari nimeshafundisha juu ya somo hili. Limeweka msingi wa hapa tulipo leo. Kwa kama unaangalia hapa tu unaweza usielewe mengine, lakini ukitazama kuanzia sehemu ya kwanza, video ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu ukaja kwenye hii utajua sasa vizuri tunakoelekea. Kwa hiyo ninaomba utazame hizo zilizopita pia. Nimesema hii inatupa sababu ya pili au hoja ya pili ya kukubali ubatizo wa watoto wadogo. Inatupa sababu ya pili. Unajua kuna matukio kadhaa katika Agano Jipya ambapo imani ya mtu mmoja ilileta matokeo, ilileta effect kwa watu wengine. Imani ya mtu mmoja ilileta baraka kwa watu wengine. Yapo matukio kadhaa na nitaeleza kwa kirefu jambo hili. Sasa mojawapo ya baraka ambayo inaweza kupatikana kwa imani ya mtu mwingine ni ubatizo. Sasa kabla hujaanza kubisha na kuanza kukataa ukweli huu, ninaomba tufuatane mpaka mwisho. Unajua kuna matukio kadhaa katika maandiko matakatifu ambapo imani ya mtu mmoja ilipelekea watu wote wa nyumba nzima wakabatizwa. Nirudie, kuna matukio kadhaa katika maandiko matakatifu ambapo imani ya mtu mmoja ilipelekea nyumba nzima wakasaidika, wakabatizwa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwa mfano, ile sura ya 16 ule mstari wa 14 na wa 15, utakutana na habari za mwanamke mmoja aliyeitwa Lydia. Na maandiko hapo yanasema kwamba mwanamke mmoja jina lake Lydia akatusikiliza, ambaye moyo wake ulimpa kufunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo, hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake yote. Sasa ninachotaka uone ni hiki kwamba mama huyu alipomsikia Paulo na mafundisho yake aliamini, na matokeo ya kuamini kwake ni kubatizwa yeye na nyumba nzima, na nyumba nzima. Kwa hiyo ninachotaka uone hapa ni kwamba ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, au kwa maneno mengine ambaye aliamini ni huyu Lydia, lakini watu wote wa nyumba yake walibatizwa. Ukisoma pia Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30 mpaka wa 33 utakutana na habari za yule askari pia ambaye alipoamini yeye na nyumba yake yote walibatizwa, tena usiku ule ule, usiku ule ule. Sasa ukisoma habari hizi mbili, ya Lydia na huyu askari aliyeamini na kubatizwa na nyumba yake yote, utashangaa sana, utashangaa kitu kidogo na utagundua kitu kidogo. Unajua, katika matukio haya yote anayeonekana kupokea imani ni mkuu wa nyumba, lakini matokeo ya kupokea kwake imani sasa yanakwenda hadi kwa nyumba nzima. Kama ni kubatizwa, wanabatizwa nyumba nzima na watoto pia. Sasa ni muhimu tukafahamu sana jambo hili kwamba katika Agano Jipya, ndugu zangu, sio ajabu hata kidogo Mungu kufanya kitu kwa sababu ya imani ya mtu mwingine, sio ajabu. Na ipo mifano mingi sana kwenye maandiko matakatifu, kwenye Agano Jipya. Kwa mfano, ukisoma Injili zile tatu, wainjili watatu hawa, wainjili pacha hizi, Kwa mfano Mathayo sura ya 9 mstari wa 2, ukisoma Marko sura ya 2 mstari wa 5, ukisoma nini Luka sura ya 5 mstari wa 20, wanaeleza habari ya kuponywa kwa mtu aliyekuwa amepooza ambaye aliletwa na rafiki zake kwa Yesu, na wote watatu wanasema Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa nachotaka uone hapa ni hiki kwamba katika Injili zote tatu Yesu alipoona imani yao, yaani ya wale rafiki zake, alitangaza msamaha wa dhambi na kuponywa wa kupooza kwa huyu aliyepooza. Alipoona imani ya rafiki za huyu mtu aliyepooza, alimsamehe huyu mtu na akamponya. Mfano mwingine ni wa yule akida kwenye Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, ambaye kwa imani yake mtumwa wake aliponywa kwa neno, tena kutoka mbali kabisa, kwa imani ya yule akida. Unaona? Kwa hiyo imani ya yule akida ilimsaidia mtumwa wake akaponywa tena kwa mbali, kutoka mbali. Na mfano wa tatu ni mfano wa yule mama Mkananayo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Yesu alipoiona imani yake, imani ya yule mama, akamponya binti yake. Sasa mifano hiyo yote Mungu alikubali imani ya watu wengine kufanya kitu kwa watu wengine, kuwaponya watu wengine, kuwasaidia watu wengine. Mungu alikubali. Kwa nini sasa tunashindwa kuelewa kwamba Mungu anaweza kabisa kupokea imani ya wazazi kwa ajili ya watoto wao? Sasa hilo lina apply pia kwenye ubatizo wa watoto wetu. Kwa hiyo sio ajabu hata kidogo Mungu kukubali ubatizo wa watoto kwa imani ya wazazi. Sasa ni muhimu sana kuzingatia kwamba kila mara inarudiwa kwamba alibatizwa yeye pamoja na nyumba yake yote. Mtu angeweza kusema kwamba katika nyumba hizi hakukuwa na watoto. Hilo ni jambo la kufikirika, ingawa halijatajwa hapo. Kumbuka kwamba mara kwa mara, mara kwa mara waandishi wa Biblia wanapotaka kutaja idadi ya watu bila watoto na wanawake kuhesabiwa, huwa wanasema moja kwa moja bila kuhesabu watoto na wanawake, au huwa wanasema saa nyingine ya wanaume tu, hesabu ya wanaume tu. Sasa kwa hiyo hapo inaposemwa kwamba nyumba nzima, inaonekana kabisa kwamba kulikuwa na wanawake na watoto pia walibatizwa. Sasa huu ni uthibitisho wa kweli ambao hata Petro mwenyewe siku ya Pentekoste, unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 39, alizungumza Petro akisema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu pia. Sasa kumbuka siku zote ahadi ya Mungu si kwa ajili yetu tu, lakini ahadi ya Mungu ni kwa ajili ya watoto wetu pia, haibaki na sisi tu. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya pili ya kukubali ubatizo wa watoto wadogo. Hoja ya tatu ni pale wafuasi walipowazuia watu wasiwalete watoto kwa Yesu, Yesu aliwapokea. Ukisoma Mathayo sura ya 19 mstari wa 13 mpaka wa 15, Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 16, na hata Luka sura ya 18 mstari wa 15 mpaka wa 17. Na hayo hizo au wainjili wote wanaeleza tukio hilo ambapo wale wafuasi waliwazuia watu wasiwalete watoto kwa Yesu, lakini Yesu akawapokea. Na mimi naguswa zaidi na jinsi Marko anavyotoa taarifa hii ya tukio hili. Anasema wakawaleta watoto wadogo ili awaguse, kwenye ile Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 16, ili awaguse, alafu wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watoto kama hao. Sasa hebu fikiria kwamba watu waliwapeleka watoto kwa Yesu, lakini wanafunzi wakawakemea. Na ni ajabu sana, ni ajabu kwamba hata sasa watu wanawapeleka watoto wadogo kwa Yesu, lakini kuna wanafunzi wanabisha, kuna wanafunzi wanawakemea. Lakini Yesu alipoona jambo hilo alichukizwa sana, Sasa kumbuka kuwa ni jambo linalomchukiza sana Yesu kuwawekea vikwazo watoto wasipelekwe kwake. Sasa mwisho kabisa, sikiliza Yesu anachosema. Anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Nami naomba niseme jamani, waacheni watoto waende kwa Yesu, wala msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wao, sio watu wazima peke yao. Wanapobatizwa wanapelekwa kwa Yesu, msiwazuie. Hawapelekwi kwa shetani, wanapelekwa kwa Yesu. Kamwe usiwazuie watoto wadogo. Hiyo ni sababu ya tatu ya kukubali ubatizo wa watoto wadogo. Sababu ya nne ni ukweli kwamba ubatizo wa watoto wadogo ni uthibitisho kwamba wokovu ni kwa neema na wokovu sio kwa matendo. Wokovu sio kwa matendo, ni neema. Neema ni zawadi, ni kitu unapewa hujakifanyia kazi. Ndugu zangu, mimi naomba tufahamu kwamba wokovu ni zawadi ya bure ambayo watu wanapewa na Mungu. Yaani ni neema, ni zawadi. Sasa neema ni neema, haitegemei matendo ya binadamu hata kidogo. Kwa hiyo tunapoairisha ubatizo hadi mtu awe na akili ya kuamua, ni kama tunasema kwamba wokovu unategemea uwezo wa mtu. Sasa Kanisa Katoliki linatazama wokovu kama neema ambayo kwa asili yake neema inatangulia itikio zote za binadamu. Kwa hiyo halioni haja ya kungojea mtu hadi aweze ndipo apewe. Hapana, kwa sababu ni neema. Sasa kubatiza watoto wadogo ni kuwapiga muhuri wa Roho Mtakatifu. Na hili ni jambo la mwisho nataka kulizungumza. Tunapobatiza watoto wadogo tunawapiga muhuri wa Roho Mtakatifu. Labda niseme hivi, tunapobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa kweli tunapigwa muhuri kwamba sisi ni mali ya Mungu. Sisi ni mali ya Mungu. Paulo ameeleza sana kwenye Waefeso jambo hilo. Na ni kawaida watu kupiga muhuri mali zao. Ni kawaida watu kupiga muhuri vitu vyao kama vile vitabu au kuandika juu ya zingine kama magari, kuandika jina au kupiga muhuri. Ni kawaida sana. Kwa mfano, jamii ya wafugaji huwa wanapiga muhuri mifugo yao ili kila mtu anayeiona ajue ni ya nani. Hiyo ni kawaida. Sasa Mungu pia ametupiga muhuri sisi kwa Roho Mtakatifu. Tunapobatizwa tunapigwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Kwa yule anayebatizwa akiwa mdogo amepigwa muhuri kwamba sasa huyu ni mali ya Mungu, na hata kama baadaye atatangatanga, ni rahisi Mungu kumfuatilia, maana ana muhuri tayari kuliko yule ambaye hajabatizwa. Hata kama akipotea kama mwana mpotevu, bado ni mwana huyu. Kuna siku atarudi nyumbani kama yule mwana mpotevu alivyorudi nyumbani. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Sasa mimi ninashangaa sana watu ambao wanachelewa kumpa Mungu nafasi ya kuwapiga muhuri wa Mungu watoto kwa njia ya ubatizo. Ninawashangaa sana. Hebu fikiria kidogo, kama wewe ni mzazi au kama wewe ulishakuwa mzazi au unajiandaa kuwa mzazi. Hebu fikiria mtoto wako akiwa mgonjwa, unampeleka hospitali. Akikataa kuchomwa sindano, unafanyaje? Unamshika kwa nguvu. Haungojei mpaka apate akili timamu ndipo akubali na aamue mwenyewe kuchomwa sindano. Akikataa kula mtoto wako, unamkaba koo mpaka ale. Haungojei mpaka awe na akili timamu mwenyewe aamue. Sasa mambo yote ya maana mtoto wako anayapata si kwa imani yake, anayapata kwa imani yako wewe kama mzazi. Sasa kwa nini basi asipate muhuri wa Mungu? Kama unaamini ni muhimu sana achomwe sindano, kama ni muhimu, unaamini muhimu achomwe sindano ili apone, hata kama yeye hataki, unaamini wewe sindano kwamba ni ya muhimu, kwa nini huoni kwamba imani yako ni ya muhimu, anaweza kurithishwa pia? Sasa mambo yote ya maana mtoto anapata si kwa imani yake, nimesema, bali ni kwa imani ya wazazi wake. Kwa nini basi asipate muhuri wa Mungu? Eti ungoje hadi apate umri wa kuamua? Hapana. Naomba tuwape watoto nafasi, tuwape watoto nafasi hiyo.
Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika video itakayofuata katika sehemu ya tano tutakapoendelea na fundisho hili. Ubarikiwe.